Habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii. Leo tunazungumzia mjadala mkali wa kimataifa unaoendelea kati ya Kenya pamoja na Tanzania. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ametoa kauli kali akikosolea vikali ziara ya Rais William Ruto ambaye anatarajiwa kuhutubia bunge la Tanzania leo hii Jumanne Mei 5 mwaka 2026. Sifuna anasema Kenya haiwezi kuhusishwa na unyama uliofanywa dhidi ya wanaharakati wa Kenya nchini Tanzania hivi karibuni na amelaani kejeli alizodai zilizotolewa na baadhi ya wabunge wa Tanzania. Kauli hii imezua mjadala mkubwa kuhusu uhusiano kati ya nchi zote mbili, haki za binadamu na diplomasia ya kanda. Katika taarifa yake kupitia mtandao wa Twitter, Seneta Edwin Sifuna alisema ni jambo la kuvunja moyo kuona wanaharakati wa Kenya wakidhulumiwa na kubezwa na baadhi ya wabunge wa Tanzania. Rais Ruto anatarajiwa kuhutubia bunge hilo bila Wakenya kupewa maelezo rasmi kuhusu tukio hilo. Wanaharakati kutoka Kenya walifanyiwa unyama wa ajabu kule Tanzania juzi tu. La kuvunja moyo zaidi ni zile kejeli baadhi ya wabunge wa Tanzania waliwaelekezea. Jueni, hatujamtuma mtu. Tunasimama na haki, demokrasia na uhuru wa wananchi katika kanda hii yetu na hatuwezi kuonekana kutambua uongozi wa kiimla. Sifuna amesisitiza kuwa Kenya inajitegemea na matendo hayo. Sifuna amesisitiza kuwa Kenya inajitenga na matendo hayo na inasimama kidete na haki na demokrasia. Hivi karibuni kundi la wanaharakati wa Kenya hasa wanaohusiana na maandamano dhidi ya serikali ya Ruto waliripotiwa kudhulumiwa wakati walipokuwa Tanzania. Madai yanajumuisha kushambuliwa, kubezwa na baadhi ya wabunge na kufanyiwa unyama, ingawa maelezo kamili bado hayajathibitishwa rasmi na pande zote. Tukio hilo limechukuliwa kwa uzito mkubwa sana nchini Kenya. Rais William Ruto anatarajiwa kufanya ziara rasmi na kulihutubia bunge la Tanzania. Ziara kama hii ni ya kawaida katika diplomasia ya Afrika Mashariki, lakini inakuja wakati wa mvutano mkubwa wa kisiasa ndani ya Kenya ambapo kunakuwa na maandamano ya hivi karibuni yaliyosababisha vifo na majeruhi na baada ya uchaguzi wenye utata wa mwaka 2025 nchini Tanzania. Nchi zote mbili ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na zina uhusiano wa kibiashara mkubwa. Hata hivyo, kumekuwa na mvutano wa mara kwa mara wa kisiasa na kidiplomasia hasa kuhusu masuala ya mipaka, biashara na haki za binadamu. Ziara ya rais ni ishara ya uhusiano wa kidiplomasia, lakini inaweza kuasiliwa na matukio kama haya. Kauli ya Sifuna ina maana gani? Inajaribu kutenganisha serikali ya Kenya na matukio yaliyotokea Tanzania. Inashinikiza uwajibikaji na inalaani unyama dhidi ya wanaharakati. Inatumia fursa hii kuimarisha msimamo wa upinzani ndani ya Kenya kwamba serikali ya Ruto inapaswa kuwa makini na masuala ya haki na demokrasia. Kauli hii ina athari gani kwa na maana kwa kanda? Kwa upande wa Kenya, kauli hii inazidisha mgawanyiko wa ndani kati ya serikali ya Ruto na upinzani. Na kwa upande wa Tanzania inazidisha shinikizo la kimataifa na kanda kuhusu haki za binadamu na matukio ya hivi karibuni. Na kwa upande wa EAC pamoja na SADC inatia doa katika uhusiano wa kidiplomasia na inaweza kuathiri mazungumzo ya kanda. Kwa upande wa demokrasia ya kanda inakumbusha kuwa haki za wanaharakati na uhuru wa kujieleza ni swala la pamoja katika Afrika Mashariki. Seneta Sifuna ana haki ya kuibua swala hilo. Ukiukwaji wa haki za binadamu na unyama dhidi ya wanaharakati hauwezi kukubalika popote. Kulaani vitendo vya unyama ni jukumu la kila kiongozi anayetetea demokrasia. Hata hivyo, kauli yake ina upande wa kisiasa. Inatumia tukio hili kumshambulia serikali ya Ruto na kuimarisha msimamo wa upinzani ndani ya Kenya, na hii inafanya mjadala uwe na rangi ya kisiasa badala ya kuwa na haki pekee. Serikali za Kenya na Tanzania ziwe na mazungumzo ya moja kwa moja na ya uwazi kuhusu tukio hilo ili kutoa ukweli na kuepuka migogoro ya kanda.
Vyombo vya usalama vya Tanzania vihakikishe haki za binadamu zinalindwa na wahusika wa vitendo vya unyama wawajibishwe. Ziara ya Ruto iwe fursa ya kujadili masuala ya pamoja kama usalama, biashara na demokrasia badala ya kuongeza mvutano. Wanaharakati wa kanda wapewe ulinzi na uhuru wa kisheria bila vitisho au unyama. Mwisho wa siku, Afrika Mashariki inahitaji uongozi unaotetea haki na demokrasia, si unyama au kejeli. Uhusiano kati ya Kenya na Tanzania ni muhimu sana na unapaswa kulindwa badala ya kuasiliwa na matukio ya aina hii. Seneta Edwin Sifuna amekataa kuhusisha Kenya na matukio ya unyama dhidi ya wanaharakati wake nchini Tanzania na amekosoa vikali ziara ya Rais Ruto kwenye bunge la Tanzania. Kauli yake inaongeza mvutano wa kidiplomasia kati ya nchi hizi zote mbili. Afrika Mashariki inastahili amani, haki na ushirikiano wa kweli. Tuendelee kudai yote hayo kwa pamoja. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, nini maoni yako kuhusiana na kauli ya huyu Seneta Sifuna kutoka Kenya kuhusiana na ziara ya rais wake Ruto ambao wanatarajia kulihutubia bunge la Tanzania hivi leo?